TV, sisi ni sisi.
Bado tunaendelea kupiga nao story washindi wa siku hii tarehe 28 Trending Award Nyarugusu, ambao mashindi wengi wameenda kujichukulia tunzo zao, na sasa niko naye mshindi wa yani Best Actor of the Year, mwigizaji bora wa mwaka, naye si mwingine ni Elocho aka Apito. Brother, kwanza hongera.
Asante, asante sana.
Hongera tena.
Asante.
Unajisikiaje kushinda tunzo hii?
Ya, najisikia raha sana.
Bwana, mimi nataka niulize swali moja.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unakuwa unazingatia ili uendelee kuwa bora?
Kitu ambacho kwanza ninahitajika zaidi sana niweze kuzingatia kwanza ni bidii na kutokukata tamaa.
Okay.
Yeah, kwa sababu panapokuwa kazi tunakutana na changamoto nyingi sana ambazo zinatukatisha tamaa, lakini kutokukata tamaa na kupiga hatua zaidi ya pale ambapo nilipotoka. Najifunza, unajua tulipotoka na tunapoenda ni sehemu mbili ambazo zipo tofauti. Kwa hiyo naangalia nilipotoka nimefanya kitu gani na nahitajika kuboresha kitu gani ili kuweza kufanya kitu kingine ambacho kitakachokuwa tofauti na kile ambacho nilichoweza kufanya jana. Kwa hiyo ubunifu.
Okay.
Ubunifu ni kitu kikubwa ambacho nimejifunza kufanya zaidi sana kwenye kazi yangu.
Bwana we, tunafanya nafanya zaidi sana.
Ubunifu.
Na hicho ndo kitu ambacho kinakupa spirit ya kuweza kushinda na kuweza kuibuka mshindi siku ya leo. Bwana, hongera tena.
Asante sana.
Sasa mi nataka kujua ni spirit gani umejihisi kitu gani kipindi umeenda kuitwa kwamba mshindi wa uigizaji au mshindi mwigizaji wa tunzo za Trending Award ni Elocho. Umejisikiaje?
Kwanza mimi nilikuwa na asilimia kubwa zaidi sana ya kuweza kuchukua tuzo, lakini wanasema panapokuwa mashindano zaidi, hata mtihani ni mdogo, moja kuongeza moja, watu wengine wanaweza kujibu 1000 hata 11. Wakati walivyokuwa wanatangaza, yani nilikuwa najifeel kama nipo, sijui niseme nilikuwa katikati.
Okay.
Shelewa, yani nipo sijui kuzimu ndo huku, sijui peponi ndo huku, sijui ni wapi nitakapoweza kuangukia, kwenye giza ama kwenye mwanga.
Inatusumbua.
Okay? Kwenye giza ama kwenye mwanga.
Okay.
Yeah, kwa ndio hivyo.
Bwana, niseme tena hongera, lakini wacha tuongee hili swala kwa ajili ya mwisho.
Asante.
Nasikia kwamba kuna mshindi wa tunzo ambaye baadaye ameivunja tunzo yake. Unalizungumziaje swala hili wewe kama mdau wa sanaa ya nyumbani hapa?
Kitu kikubwa kwanza, acha hasira. Hasira siku zote ni hasara. Na hisi kitu ambacho kilichomfanya aweze kuvunja hiyo tuzo ni hasira. Lakini atakapoweza kutulia atakuja kujutia kile ambacho alichoweza kukifanya. Kwa sababu just imagine umesubiria kitu muda mwingi zaidi sana, muda mrefu, afu unasubiria kwa makini, unakosa kulala, unafikiria, unakosa kufikiria vitu vingine, unafikiria kuhusiana na kitu kama tuzo, afu unakuja kuipata, unakuja kuivunja tuzo. Najua ni hasira.
Okay.
Pengine kuna kitu ambacho kilichoweza kuingia vibaya kikampatia hasira, lakini hizo hasira zikiondoka atajutia kwa nini ameweza kufanya hivyo. Na tusiwe wepesi zaidi sana wa kuamua wakati tunapokuwa na hasira. Hivi ni vitu ambavyo tunapambana kwa nguvu zetu. Kwa kile ambacho unachoweza kukipata ni halali yako. Yeah, kwa sababu upambanaji ni mmoja, lakini njia zipo tofauti sana.
Okay.
Kwa ndio hivyo, kila mmoja waga anapenda zaidi sana awe mshindi, lakini mshindi ni mmoja tu.
Awe mshindi. Alright. Nataka nizungumzie swala la mwisho. Unawaambiaje washindani ambao ulikuwa unashindana nao kwenye kipengele hicho cha mwigizaji bora wa mwaka?
Najua kwenye ushindani na mtu anapokuwa anaanguka ama anapokosa anakuwa na mioyo au kuvunjika moyo, kuvunjika moyo. Kitu kikubwa kwanza ambacho nitakachoweza kuwapa kama ushauri kwamba waweze kujiuliza wapi walipoweza kuangukia na tatizo ni nini ili maendeleo yaje, sio kwamba kuweza kufanya ushindani na mtu kiunafiki kwamba unaanza kumtafutia madawa, unaanza kuingia kwenye njia zingine ambazo zinaenda kumuathiri zaidi sana kwenye mwili pamoja na njia zingine za afya. Hapana, hebu jiulize kitu gani ambacho huyu jamaa ameweza kunipiku, ameweza kufanya kitu gani ambacho ni kikubwa zaidi ya kile ambacho mimi ninachoweza kifanya. Ukigundua kwamba huyu jamaa ameweza kunishinda hapa, basi acha mimi nijitahidi niweze kumshinda kwa njia nyingine tofauti kwanza na njia mbaya zaidi, lakini kikazi.
Okay. Okay. Okay, all right.
Sawa.
Na siwezi kukuacha ukaondoka bila kuwapa neno moja la mwisho kabisa mashabiki wako.
Kwanza niseme shukrani zangu za dhati nampatia Mungu Mwenyezi, kwa sababu Mungu ndiye aliweza kutufanya tuweze kukutana hapa siku ya leo. Ninampa shukrani zangu za dhati, maana tusingekuwa wazima tusingekutana hapa. Pili nitoe shukrani zangu kwa Global Media yote nzima.
Okay.
Nitoe shukrani zangu kwa Director Donat, Director Eli.
Yeah. Okay.
Nitoe shukrani zangu za dhati kwa Charles Chakubuta Mbilicha.
Okay.
Nitoe shukrani zangu za dhati kwa David Akuldo.
Okay.
Nitoe shukrani zangu za dhati kwa my madam Angel.
Mkeu.
Yeah.
Yeah.
Ko nawashukuru wote, pia bila kusahau kwa mashabiki, maana mashabiki ndio wameweza kunifanya niweze kufika hapa siku ya leo na nimeweza kufanikiwa hichi. Kama ninaonekana Elocho ni kwa sababu nyinyi ndio mmeweza kuonyesha nyota yangu inang'aa mchana, gizani kote, mnaendelea zaidi sana kunisupport. Nawapenda sana. I love you
Bwana huyo alikuwa ni Elocho ambaye anawaambia mashabiki zake kwamba anawapenda sana, na hapa ndo tunakwenda kufunga ukurasa wa story pamoja na Elocho.
so much.
Bado tunasubiria wengine, washindi wengine, tunawachakaza hapa, tunawapiga maswali hapa, tunaruka nao.
My friend.
E bwana, hii ni Moz Public TV. Kama ulikuwa bado hujasubscribe kwenye channel yetu, basi jikaze uingie YouTube, ka subscribe, ka like kule, kushare na kucomment, kutana na mengi yanayojiri usiku huu wa tunzo hapa kambini Nyarugusu.
Yeah.
Asante sana.
Moz Public TV, sisi ni sisi.